Paroko wake atamvisha kishemasi, mavazi ya shemasi, anavaa stola ambayo inaelekea tofauti. Mngesogea hapa katikati na waamini waone, muone shemasi anavyovikwa. Leo anavalishwa, lakini siku zingine atavaa mwenyewe. Hiyo ni stola ya shemasi. Mnaona inavyofungwa? Hamuoni, mtakuwa wafupi nyinyi. Na baada ya stola atavaa vazi la juu ambalo ni dalmatika, linaitwa dalmatika, sio kazula. Kazula ni ya mapadri na maaskofu. Kwaya, wimbo mzuri. Hatua inayofuata, shemasi atapewa kitabu cha Injili. Atapewa kitabu cha Injili. Shemasi atapiga magoti mbele ya Baba.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Na baada ya hatua hiyo, Baba Askofu atampa amani shemasi mpya. Tumpongeze tena shemasi wetu kwa makofi na vigelegele vingi. Shemasi atapanda altareni kuendelea na huduma ya utumishi.